Hizi ndizo siasa komavu ambazo tunataka, na sisi kuzungumzia masuala ya watu wetu ndio ilikuwa muhimu zaidi ya siasa ya mwaka wa 2022. Tujiepushe na siasa zile zingine, siasa za ahadi, naziita siasa za Danganya Toto Jinga, siasa za kila siku kuja na kutumia wapwani kama chombo cha kuwavukisha. Hatutaki mengi, tunataka haya ambayo tumesema hapa, na sisi tuko tayari kuvuka na kuendelea na siasa pasi na uoga, kwa sababu sisi tumeamua kusimama katika mstari wa mbele kuhakikisha watu wetu wameweza kupata kile ambacho tunataka. Siasa ni siasa ya maendeleo, si siasa ya lelemama ya kupiga kelele kila kukicha. Na 2022 inshallah Mungu akitupa uhai, sioni kama una pingamizi. Maana ukiangalia mkono wa kushoto uko na mzee haezi kimbia, ukiangalia mkono wa kulia uko na wale watoto wa Cerelac hawezi tambaa vizuri, misuli haijashika vizuri. Kwa hivyo tupige pamoja, tuende mbele na Mungu akitujalia ututimizie haya. Asante sana.
Maendeleo ya kiuchumi katika nchi yoyote duniani yanaletwa na uongozi thabiti na uongozi ulio mzuri. Kwa hivyo sisi kama viongozi na wasomi wetu katika eneo hili la Pwani hatukuchukulia mazungumzo yale kwa kiurahisi. Tulisema tunataka tuwe, wakati anaandika manifesto yake huyu naibu wa rais, basi matakwa ya wapwani kuhusu uchumi na uchumi wao yawe yatakuwa katika daftari lile. Kwa hivyo sisi mnaotuona hapa sote tunachangia katika ajenda moja ya kwamba ni wananchi kwanza, alafu wengine watafuata nyuma. Kama ni mazungumzo ya aina hii hayajawahi kufanyika kwa umakini na kwa ufasaha kama yalivyofanyika wakati huu. Na baada ya kufanyika mazungumzo haya ambayo yamegusa karibu kila sekta ambayo ni kiungo muhimu na kitega uchumi kwa watu wa Pwani, lazima tulikuwa tupate yule atakaye litekeleza swala hili na tuwe pamoja na yeye kuhakikisha ya kwamba swala hili limetekelezwa. Na unajua huwezi kwenda tafuta mtu ambaye kila akizungumza anasema kabila langu kwanza lishikane, kabila la yule kwanza lije pamoja, watu wanakaa sijui wanazungumzia ukabila na vyeo. Hatuna muda wa kupoteza na watu kama hao. Tulikwenda moja kwa moja kwa yule mtu anayezungumza sauti za watu wa Pwani, mwamko mpya wa Wapwani ambao si vyeo, ni wananchi kwanza, na si mwingine ni naibu wa rais. Na hakututafuta, tulimtafuta na tukamwambia safari hii hutatuambia, tutakwambia na tutasafiri pamoja.
For a long time, we have been hostages and prisoners of a conversation about tribes and positions. Today, we want to liberate ourselves and liberate our nation, to have a honest conversation about ordinary people and their issues and their businesses and their agriculture, so that we can truly emancipate our country from the shackles of poverty and underdevelopment. I am very passionate about this discussion because as Deputy President, I have had an opportunity to be at a pedestal where I can relate and understand what government can do if it has the right focus and if it has the correct perspective and if it is engaged with the issues that are priority to the citizenry. We can actually change our nation in our lifetime. I am prepared To sign a charter with the people of this coast region on what needs to be delivered on our economic blueprint. Because I intend to keep my word. There is a lot of misunderstanding, there is a lot of negative perception about politics. But I want to promise you that it is our duty, it is our responsibility as citizens of this nation to work together so that we can march our nation into the next level. To the leadership and the professional teams from the coast region, we are looking now up to you to take this conversation to ordinary people, to the mama mboga in our trading centers, to the cashew nut farmers, to the coconut farmers, to the fishermen, and what we need to do to build the necessary infrastructure, cold rooms, fishing gear, and everything else that is required for us to tap into the blue economy that can contribute significantly, not just to the financial well-being of the people in this region, but to the ultimate economic well-being of the nation. This conversation that we've had here for 2 days was a conversation not about us, the leaders, and positions. The conversation we've had here is about the people and their issues, ordinary people and their issues. And I am very happy that the conversation in Kenya is changing, and leaders are at the forefront in changing this conversation so that the conversation is not about the leaders and positions and their interest, that we have actually moved the conversation from that of identity, this community and that community. We have moved it to a conversation about interests of ordinary people, of farmers, of traders, of pastoralists. The conversation is about coconut and cashew nut and bananas and what we can do in those agricultural value chains to make more money for farmers so that we can get more taxes and we can get access better markets and be able to create more jobs through value addition, agro-processing and manufacturing. Ladies and gentlemen, this is the conversation of our lifetime, a conversation that is going to propel this country to the next level.
Nimkaribishe convener, yule ambaye ni convener na yule ambaye ni mwenyeji wetu conversation ama huu mjadala wetu wa sisi kuwa na kongamano pia la kiuchumi, wakilisha baadhi ya wanasiasa na ambaye ndio dada yetu, jukwaa la kitaifa ambalo ameweza kuwa nalo, amekuwa ni sauti kubwa ndani ya pwani ya Kilifi. Kaunti ya Kilifi ndio jimbo ambalo kwa idadi kubwa was the birth of coastal region politics. Akamrithi, lakini katika fikra yangu mtoto wake hakufika hata robo. Alikuwa yupo na matarajio na maazimio ya technical and political kabla hajampatia usukani, na leo tutaweka mafupi kabisa. Professor Hassan Mwakimako, the deputy president, lakini yeye pia ndo ataendelea huu mjadala so that we get to all the counties of the coast. Sisi katika mtazamo wetu as a country, as a county, I mean as a
Sasa mimi nakwambia mpaka nije huko mbele.
so yani kwamba huyu vijana anataka kutibu ugonjwa wote. Kina Mbwana, kuna seneta wetu pia na Haya Abdulsalam, wako watu wengi sana ambao wako hapa. Muda huyo sio? Haya, like Dr. Mwalinga namuona, naona watu wengi sana. Poleni wale ambao sikuweza kuwatambua in person.
Ya, kwa hivyo wengi mko hapa na nimeshukuru sana mmejitokeza ili kuja kuona ile kupiga group photo, maana wengine wenu mtaponyoka. Kabla mjaponyoka, tuta mashetani hizo ni Dr. Ntembe yuko hapa from Kwale, a career educationist. So namuona Hassan Albeiti, Tembea safari ya simama bunge Lamu West. Haya, tutakuombea Mungu. Hustler Nation.